Watu hawa hawafanyi masihara. Kwa wiki kadhaa timu hii maalum imekuwa ikipeleleza nyumba ya mshukiwa wa usafirishaji haramu wa binadamu. Leo wanaenda kumkamata. Taharuki imetanda, lakini Solomon Okodua anatoa uhakikisho hali ni sawa. Haya yamekuwa mazoea ya timu hii kwa muda sasa. Katika miezi michache wamewanasa wasafirishaji haramu wa wanadamu 30.
Are you prepared for all eventualities so that nothing will go wrong?
In case of any eventuality, our officers, they know what to do.
Maafisa wetu wanafahamu wanachofanya, wamejiandaa vya kutosha kwa operesheni ya leo.
They are fully prepared for the operation today.
Gavana wa jimbo aliunda timu hii miezi 6 iliyopita na kumweka Solomon kama mshauri maalum. Baada ya kuishi Libya kwa miaka kadhaa, anafahamu maisha yalivyo ukiwa mwathiriwa wa usafirishaji haramu wa wanadamu. Alirudi Nigeria miaka 6 iliyopita kupambana na uhalifu huo.
Yeah, because of the experience I had in Libya when I was in Libya.
Ni kutokana na niliyoyapitia nikiwa Libya, mateso wanayopitia vijana wa Nigeria lazima yakome.
The inhuman treatment being meted on our Nigerian girls and boys in that place something to write home.
Hiyo ndio ari yangu.
And that is one of my motivation.
So it makes you feel good to get some of those bad guys.
Yeah, sure. Once you, this one, the bad guys are
Kweli kabisa, wahalifu ndio wanaendeleza haya, wanateka watu, wanadai fidia na mengine mengi.
the brain behind this the kidnapping, the ransom taking, and all sort of things.
Wanakaribia nyumba ya mshukiwa na hapa operesheni inaanza.
Okay, so they have obviously identified the trafficker, and the next minutes will be crucial for the operation.
Bahati mbaya, mshukiwa hayuko nyumbani. Labda alipata fununu, lakini maafisa walimkamata mwanamke ambaye huenda ni mwanachama wa mtandao huo anayelipwa kwa kuwasajili wasichana wadogo.
Most of the time we go for the bigger guys, but in case I don't have much information about the big guys, we go for the lesser guys.
Mara nyingi tunawaendea washukiwa wakuu, lakini tukikosa habari kamili tunawaendea washukiwa wadogo kutusaidia kuwanasa wale wakuu.
Kwa miaka mingi, mji wa Benin kusini mwa Nigeria umekuwa na sifa ya kuwa kitovu cha usafirishaji haramu wa wanadamu. Awali, wasichana wadogo ndio walisafirishwa Ulaya kufanya kazi ya ukahaba. Hivi karibuni, wasafirishaji wametanua mtandao wao hata Libya. Wahamiaji wengi wanashikiliwa huko na wanafanyishwa kazi kama watumwa au kulipiwa fidia. Makundi ya kaskazini mwa Afrika na Nigeria yanafanya kazi kwa ushirikiano. Solomon alitumai kuwa msajili wa wasichana waliyemkamata angesaidia kufichua habari za washukiwa wakuu, lakini mwanamke akawa mjeuri na akakataa kuzungumza. Maafisa wanasema fununu za kweli hutolewa na waathiriwa wa zamani. Kwa muda mrefu, Nigeria imekuwa ikitanua mpango wa kuwarudisha wahamiaji nyumbani. Wengi wao kwanza hukaa katika hoteli hii mjini Benin. Solomon analichunguza kundi moja lililorudishwa hivi majuzi kutoka Libya. Mara nyingi anakuwa mpelelezi na pia mwanasaikolojia. Mwanamke mmoja angali na mkate aliyopewa sehemu ambayo walanguzi huwaficha waathiriwa.
They will ask you to pay dollar to Egypt with this name.
Watakwambia ulipe dola kwa Misri kwa jina kupitia njia ya Western Union ama MoneyGram.
And you pay it to Egypt through Western Union MoneyGram.
Ukikataa kulipa, wanakupiga, wanaweza kukuua.
And they will beat you for it. If you refuse to pay the money, they will kill you. Men, women, children, they do die.
Wanaume, wanawake na watoto wanakufa. Hivyo tunaomba wale ambao bado wako Libya wanusuriwe, waletwe nyumbani tafadhali.
So please, we are begging for them to go and rescue those ones that are still in Libya, to bring them back home, please.
Wanaorudi huwa tayari kutuambia kila kitu kuwahusu wasafirishaji wa wanadamu. Tuna bahati sababu hali haiwi hivyo kila wakati. Hapa Solomon anaelezea jinsi ambavyo wasafirishaji huwalazimisha wahamiaji kujiingiza katika utumwa na ukahaba. Mganga mmoja huishi hapa. Waathiriwa hupitia matambiko machungu. Ikiwa hawatawatii wasafirishaji, kitu kibaya kinaweza kutokea. Hiyo ni imani ya ushirikina. Maafisa sasa wanajaribu kuwashirikisha waganga hawa katika kazi yao. Huyu anasema yuko tayari kushirikiana.
Semana amudia nia
Ninachofanya ni kuwapa wahamiaji baraka katika safari. Kuna pepo maalumu jangwani na baharini, lakini sitaki chochote tena kinachowahusu wasafirishaji wa binadamu.
nia make na life free.
Kilicho hatari zaidi kuliko hata imani ya ushirikina ni vijana kukosa matumaini katika maisha yao ya usoni. Solomon anasema baadhi ya waathiriwa wanageuka kuwa wasafirishaji wa wanadamu ili kupata kazi. Ndiyo sababu wanaorudi wanastahili kufanya kazi za kijamii zenye malipo, lakini wengi hawana furaha.
They haven't paid me anything.
Go to Heritage Bank. Heritage Bank is the bank of the government.
Nilienda benki ya Heritage siku 3 zilizopita, nikamwambia meneja sijalipwa, sijapokea mshahara kutoka serikalini.
But others have received.
Pesa si tatizo pekee. Wengi wanauliza kipi kitafanyika mafunzo hayo ya wiki 2 yatakapomalizika.
We have been deported with so many promises.
Walituahidi mambo mengi, lakini hakuna kilichofanyika.
Nothing has been done.
When they will disappoint you, what will you do?
If they leave us in the streets,
Wakituacha mitaani, hali ya uhalifu itaongezeka sana. Kama isemavyo Biblia, akili iliyozembea ni karakana ya shetani. Hatutaki kukaa bila kazi, watupe kazi ya kufanya.
To be idle. Let them keep us busy.
Kwa Solomon na maafisa wake, siku yenye shughuli nyingi inamalizika. Wanajivunia kazi yao, lakini wanafahamu fika kazi ngumu inawasubiri mbele. Haijulikani wazi ikiwa maelfu ya waliorudi watapata matumaini ya maisha au watarudi tena. Lakini Solomon anajitahidi katika kazi yake kuhakikisha wasafirishaji wote wa wanadamu katika mji wa Benin wamekamatwa.